Tajiri wengine au yuko anafanywa massage. Bosi Chief Godlove hapa uko live, upo live kwenye media, nimesimama na media mbele nyingi, nimesema nakupigia simu, nina shida ya shilingi milioni 2.
Mwemba, niambie.
Kuna watu hawaamini wewe una hela, mimi nawaacha, mimi mwenzao naokota. Nipe maelekezo nije wapi kufata shilingi milioni 2, Chief Godlove.
Wewe si tulishaongea tukakubaliana jana tunaonana, baadaye nikawa niko ofisini mzee, ukasema unataka uokote usafiri, au sio wewe?
Ndio, nipe maelekezo nije wapi saizi.
Ya, sasa hivi niko posta hapo ofisini, nikitoka nitakupigia.
Sawa, milioni 2 tustaki nyingi.
Ah, sasa wewe Mwijaku unatakaje milioni 2 nyingine wakati ile ya nimekupa upeleke msibani mpaka saa hizi sijaona chochote?
Ndio. Nishapeleka ile, nimeikabidhi milioni 2 ile, nimeikabidhi pale kwa ndugu wa marehemu.
Mbona sijaona, mbona sijaona mimi?
Basi watakuwa wamefanya dhihaki, lakini waandishi wa habari wote wameona nimeikabidhi.
Una uhakika msibani ulipeleka hela?
Waandishi wa habari semeni hela nimekabidhi, sijakabidhi, asikie tajiri.
Kweli alikabidhi, kweli alikabidhi.
Nilikabidhi milioni 2. Na
Haya, basi poa. Baada ya lisaa nitakuwa niko nani, nitakwambia niko wapi.
Mungu hayati, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husu na uchawi.
Nadhani nitakuwa haya baada ya lisaa.
Mungu akutuze maadui yakae mbali, watu waendelee kuamini wewe hauna hela, ili wasio wengi wanaomba hela kama mimi, niokote peke yangu.
Mi mwenyewe nimeanza kuipenda hiyo ya wao kuto kuamini kama na hela au sina, kwa sababu wanaongezeka watu wa kuomba kuliko kutafuta.
Sina na mimi sitaki na kabisa. Na mimi naomba waendelee kuamini wewe una hela, ili niendelee kuokota milioni 2 milioni 2 kila wiki, nijenge gorofa lingine, alafu niwaite niwaalike waje nikizindua nikiwa namtaja Chief Godlove wao waseme hana hela, naokota tena hela.
Shawa yupo kazini, si mwingine ni Mwijaku. Yes, siku ya jana Mwijaku aliweza kufanya interview mbele ya waandishi wengi wa habari akimpigia Chief Godlove na akaomba milioni 2. So katika mazungumzo ya Mwijaku pamoja na Chief Godlove, Chief Godlove aliweza kumuuliza Mwijaku kuwa nilikupatia milioni 2 uweze kuipeleka msibani. Kama unavyojua wiki iliyopita Chief Godlove alimpa kwa Mwijaku milioni 2 aweze kuipeleka msibani kwenye lambilambi ya msiba wa Grace Mapunda. So Chief Godlove akaamua kumuuliza kwa Mwijaku kuwa sijaona ukipeleka hizo lambilambi za shilingi milioni 2, wakati nilikwambia upeleke msibani na uweze kuniambia kuwa umeshapeleka au la, na uweze kuwa public kabisa kwenye mbele ya waandishi wa habari unavyotoa hizo milioni 2. So Chief Godlove aliweza kumuuliza Mwijaku, lakini Mwijaku akamjibu kuwa tayari ameshapeleka hizo pesa milioni 2. Amesema pesa ya msibani hailiwi. So akawauliza na waandishi wa habari kuwa hawakumuona kuwa yeye Mwijaku akipeleka pesa. So waandishi wa habari wakamjibu kuwa Mwijaku alishapeleka hiyo milioni 2, lakini Mwijaku akaomba tena milioni 2 kwa Chief Godlove ili kuaminisha kwa waandishi wa habari kuwa Mwijaku ana urafiki na anazidi kuokota kwa Chief Godlove. Kama unavyojua Chief Godlove anazidi kujipatia umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania kutokana anavyobrag katika mitandao yake ya kijamii, lakini pia walizidi kuongea zaidi kuwa Godlove hana pesa, lakini anazidi kuonesha kuwa yeye ana fedha, na wanaosema kuwa hawana fedha basi wana mtazamo tofauti kwa kuwa yeye ni mtu mwenye pesa. Watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wanajiuliza Chief Godlove anafanya kazi gani? Lakini leo nataka nikupe siri mojawapo ambayo watu wengi sana hamjui. Kama wana KOA TV nakupa kwa mara ya kwanza kabisa. Chief Godlove bila shaka anakuwa anajihusisha na masuala ya fedha za kimtandao, fedha kidigitali, yani cryptocurrency pamoja na forex. Najua watu wa Tanzania wengi sana hawajui haya masuala, lakini ukiyafuatilia kwa undani kabisa utajua kabisa cryptocurrency pamoja na forex ni jukwaa ambalo linawafanya watu wengi sana wanajiingizia mamilioni ya fedha. That's why Chief Godlove hatuoni kazi gani ambayo anaifanya. Ndo hivyo kazi ambayo anaifanya Chief Godlove ni kwa sababu anafanya masuala ya cryptocurrency and forex, na cryptocurrency na forex ni pesa za kimtandao ambazo Unakuwa unafanya trading online, na kufanya trading online inaweza kuingizia fedha nyingi sana. Ndio maana watu wengi sana tunakuwa tunashindwa. Huyu Chief Goodlove anamiliki nyumba za kifahari, anamiliki magari ya kifahari, na hatujui chanzo gani cha mapato ambacho kinamfanya aweze kuwa na jeuri hiyo ya fedha kama anavyoionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba anajihusisha na masuala ya forex and cryptocurrency, ndio maana anakuwa na jeuri kubwa ya pesa, na matajiri wengi sana lazima wanakuwa wanajihusisha na masuala ya cryptocurrency na forex ili kuweza kujiongezea kipato zaidi, maana huko ndo kuna possibility kubwa ya kuweza kujipatia kipato kwa uharaka zaidi kama ukiwa unajua masuala ya cryptocurrency pamoja na forex. Lakini Mwijaku alizidi kusisitiza kuwa shilingi milioni 2 ana uhitaji nayo sana, na Chief Goodlove akazidi kumjibu kuwa atamshitua akitoka ofisini, maana amesema alikuwa ofisini pale Posta, so akitoka atamtafuta Mwijaku ili aweze kumkabidhi hicho kiasi cha shilingi milioni 2. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia unaweza kushusha comment yako ya comment, sehemu ya comment section, na pia unaweza ukashare video hii kama kwa ndugu jamaa na marafiki kama umependa zaidi video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali tukutane wakati ujao katika video nyingine. Chao.